Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.
Si wengi wanabahatika, ni eneo pekee zuri kuliko yote. Si uliona? Bwana asifiwe. Yesu anapoweka mfano huu, anaweka kwamba mtu akiwa nje ya kundi, huyu anakuwa amepotea, huyu anakuwa amekufa. Hata ukijibaraguza kwamba unafunga ndoa yako lakini hujarudi kundini, wewe unaanza ukiwa maiti maiti tu. Wako watu wanafunga ndoa, wewe na wewe ulifunga ndoa kwa namna hii. Yesu anasema hapana, lazima umrudie yeye. Lakini tabia ya wanadamu ni ajabu sana. Shetani ni mjanja sana, anawapa watu na hasa vijana ujasiri wa kufanya dhambi hadharani, lakini hawapi ujasiri wa kurudi kwa Mungu hadharani. Sijui kama mmegundua hili. Dhambi mtu yuko tayari kuifanya hadharani, lakini kurudi kundini hadharani. Leo nilikuwa namsikiliza mchungaji, aliniambia, akaniambia nitawarudisha tena, nitawarudisha hadharani. Nikasema safi kabisa. Sio kwa ajili, na hii si kwa ajili ya Francis na Anastasia. Wako wengi wamebana, wamo humu vijana wamo humu vijana. Kwa macho ya rohoni mimi ninawaona. Mungu anasema mmekufa, rudini kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ili unapoanza unaanza na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ndoa inakuwa yako, wala haiwi ya watu. Ndoa itakuwa ya Francis na Anastasia. Sisi wengine ni mashabiki shabiki. Hawa ndio wanamhitaji Mungu kweli kweli, kwa sababu bila Mungu kuwa katikati yao ni kazi bure. La Kristo kukaa kwa wingi ndani yetu ni pamoja na kukaa na kuwa na maisha ya ibada wakati wote. Yaani ibada isiwe tu kwa sababu mnafunga ndoa. Tena nyinyi mna bahati mbaya sana, nimewafungishia mimi, nitakuwa namuuliza mchungaji kila siku, ehe, Anastasia na Francis walikuja, ninaweka ka notebook, nitakuwa na tiki. Jumapili hii walisali? Hapana. Aha. Kizidi nitakuja, nitawafuata, nitawaambia nipeni vyeti vyangu na vichana chana. Paulo anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, muwe watu wa kupenda ibada. Wakristo wengi hawapendi ibada, hawapendi kumtukuza Mungu, ingawa wanapenda sana neema na baraka za Mungu, lakini hawapendi ibada. Mwandete na Anastasia Adeline Mtei, mmesimama mbele ya Mungu mtakatifu na mbele ya ushirika huu kuifunga ndoa yenu. Ndoa kama nilivyosema ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sisi tunawaombea ili Mungu Mwenyezi awabariki na kuwaongoza katika unyumba wenu siku zote kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Wewe Francis Benjamin Mwandete unakubali na kuoana na Anastasia Adeline Mtei kuwa mke wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana. Utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine, utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Wewe Anastasia Adeline Mtei unakubali na kutaka kuoana Mwandete awe mume wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana.
Utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine, utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako na mimi, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa. Mimi Anastasia Adeline Mtei nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Francis Benjamin Mwandete kuwa mume wangu kwa maisha yetu yote na niwe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya, nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu mbele ya kweli, mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Francis na Anastasia, kwa kuwa mmeahidi mbele ya Mungu na mashahidi hawa kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya Kristo, mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa nawatangazia mbele ya usharika huu na mbele ya Mungu mtakatifu kuwa ndoa yenu imefungwa na kubarikiwa na mmeungana katika unyumba wa mume na mke. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Yawezekana hujatendewa haki, yawezekana umeonewa,
Na mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, hapa tupo moja kwa moja kwenye harusi. Unajisikiaje Bwana Francis leo umechukua jiko?
Na mshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kwa ajili ni siku ya baraka sana, na Mungu ni mwema, na Mungu aendelee kusifiwa, aendelee kutubariki watu wote wa Mbeya, wa Dar es Salaam, usharika wa KKKT Mavurunza, wote ndugu na jamaa na waalikwa wote waliofika mahali hapa. Nashukuru sana na watu wetu wa kutoka radio, nashukuru sana na TV kutoka Mbeya. Asante sana.
Labda kuna jambo lolote mkeo unaweza kumuhusia katika maisha yenu yajayo?
Kikubwa ni kumshukuru Mungu.
Shemeji, una jambo lolote la kuzungumza namna siku hii adhimu kabisa imekukuta leo?
Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Unamwambia nini mumeo?
Nampenda sana.
Leo Leo kijana wako amepata jiko, labda una jambo gani la kumuhusia katika siku hiyo kubwa sana kwa kijana wako?
Ya, mimi jambo la kwanza ni kuweza kumwombea tu kwa Mungu awe na maisha mema na ndoa ya amani, aweze kuendelea na tabia hiyo iliyo njema, na ametuheshimu sana sisi kama wazazi wake.
Ndoa tunajua kwamba ina mabonde na milima, labda jambo gani ambalo unaweza kumwambia mwanao avumilie katika misukosuko yote ya ndoa ambayo anaweza kukumbana nayo huko mbele ya safari?
Kikubwa wazidishe upendo, uvumiliana ndio jambo la msingi katika ndoa. Waweze kuangalia na sisi wazazi wao tumeweza kuvumiliana kwa muda mrefu hadi wao walizaliwa mpaka kukua hadi leo wanafunga ndoa.
Mama, leo kijana wako ameingia katika safari ndefu kabisa ya kusaka jiko na katika maisha, labda una jambo gani la kumuhusia mwanao katika ndoa hii?
Jambo la kumuhusia mwanangu, kwanza namwambia awe na upendo na apende kuwa na amani wakati wote.
Alinanuse Kabongo, leo hii umeshuhudia ndoa ya moja kati ya vijana wenu, labda una lipi la kumuhusia katika maisha yake ya ndoa?
Kwa kweli ni hongera tu na kumtakia kila la heri katika maisha yake, afate nyayo za baba yake.
Ndoa kuna misukosuko ya maisha, kuna mabonde na milima, labda
Vitu vya kawaida hivyo, vya kawaida, lazima pigane mwanaume, lakini mimi naamini mtoto aliyefundishwa vizuri ataonyesha mfano mzuri tu.
Naitwa Rahabu Benjamin Mwandete, ni mdogo wa Francis Benjamin Mwandete. Siku ya leo nina furaha, hivyo napenda kumwomba Mungu awajalie maisha marefu na amani. Amina.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.